Ana haki ya kukata rufaa, na akikata rufaa shughuli za uchaguzi zinasimama mpaka hapo rufaa hiyo itakapoamuliwa. Unanifahamu? Hayo maneno ya kwenye katiba yana maana, vinginevyo tuseme katiba haina maana. Kama hatuwezi tukayapa maana hayo maneno, then hatuna sababu ya kuwa na katiba. Unanifahamu? Kama hatuifuati, hatuheshimu, kuna haja gani ya kuwa na katiba?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sio swala la upendeleo, ni swala la kuishi ahadi ya katiba yetu ya chama, misingi ya katiba.
Kwa ni kufuata misingi ya katiba.
Watu wamekatwa kwa namna ambayo mimi mwenyewe nisingekubali. Mimi mwenyewe sikukubali. Sikukubali kabisa.
Una maana gani?
Kwa maana kwamba vigezo ambavyo vimetumika kuwakata wale sio vigezo vilivyoko kwenye katiba ya chama. Unaifahamu? Ni vigezo ambavyo inabidi viangaliwe, vichunguzwe. Inakuwaje mtu ambaye ana rekodi ya kutumikia chama, anajulikana, amelipa gharama kubwa kukipambania chama, amefungwa, amefanya nini, ni kiongozi anayejulikana kabisa, hajawahi kuhusishwa na jambo lolote la kumkosesha sifa ya kugombea, anakatwa, alafu anaingizwa mtu ambaye hakuna mtu anayemjua, hana rekodi yoyote ya maana kwenye mapambano haya.
Sawa sawa.
Hiyo inaelezekaje? Inaelezekaje?
Sawa sawa.
Unakata mtu mwanachama ambaye licha tu ya kuwa mtumishi mzuri wa chama, licha ya kuwa na rekodi nzuri ya utumishi kwenye chama, ana elimu kubwa, ana shahada mbili, halafu unaingiza mtu ambaye rekodi yake ya utumishi kwenye chama kama inajulikana ni ndogo sana. Alafu ni elimu yake ni hafifu kabisa.
Kwa hiyo ni kwamba yule anayekatwa anakuwa na vigezo zaidi kuliko yule ambaye ameingizwa kwenye.
Yes. Yes. Sasa kama hayo yasipotolewa maamuzi, then haya maneno yaliyoko kwenye katiba yetu na kanuni zetu yana maana gani? Ina maana gani kuambia wanachama waeleze elimu yao, uzoefu wao wa kazi, nani rekodi yao kwenye ya uongozi, kama hamtavitumia hivyo kuwapima na kuamua kama wanafaa au hawafai? Kwa ule uamuzi, katika maamuzi ambayo mimi yalinisikitisha sana, sikupiga kura actually.
Sawa.
Sikupiga kura. Nili abstain. Nilisema kuweka jina langu pale, whether nasema hapana au ndio, ni kuhalalisha hiki kilichofanyika.
Ndio.
Kwa hiyo nilisema mimi simo, kwa sababu ni uamuzi.
Sawa.
Hatuwezi tukafanya maamuzi ya aina hiyo halafu tukalalamika tunapofanyiwa maamuzi ya aina hiyo na watu wa CCM na wasimamizi wao wa chaguzi zetu. Kwa haiwezekani.
Asante sana. Sawa sawa.
Sasa Lissu, tofauti ya kura kati yako wewe na Freeman Mbowe ni tofauti ya kura 31. Wewe ukiwa na kura 513 na Freeman Mbowe alipata kura 482. Kwako wewe tofauti hii ya kura 31 uliitafsiri vipi?
Tafsiri yake ni hiyo inayoonekana kwamba huu ulikuwa mpambano mkali kweli kweli. Ukipambana na kiongozi ambaye amekuwa madarakani kwa muda mrefu kama alivyokuwa mwenyekiti, mtu ambaye ule mfumo wa chama, ile machinery ya chama ya kiutendaji ya makao makuu ni ya kwake yote. Unanifahamu? Ni ya kwake yote, machinery ya chama. Ukipambana na mtu wa aina hiyo, amekuwa mwenyekiti miaka yote hii,
Ndio.
halafu ukamshinda, ni kumshinda kwanza ni ngumu sana.
Na ugumu huo ulikuwa unauona?
Niliujua nilipoamua.
Ndio.
Nilipoamua na nimesema mwanzoni sikuwa najua, nilikuwa tayari kwa matokeo yoyote.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini nilikuwa najua vile vile kwamba kwanza nimepambana sana, tulifanya kazi sana, timu yangu ilikuwa timu nzuri sana, hatukuwa tunadanganyana, tulikuwa tunaulizana kama ni kushindwa tutashindiwa wapi, wapi ndio tuko dhaifu, watatushinda wapi, na hayo maeneo hayo ya watatushindia wapi tuliyafanyia kazi.
Sawa sawa.
Tulianza from the worst case scenario, shida iko wapi?
Mkajua
Hatukuanza kwa kusema tutashinda kwa 90%, tutashinda kwa 80%, tuna wajumbe wengi, huyu ana nani tu, ana wanachama na waropokaji mitandaoni tu. Tulianza starting point yetu ilikuwa sisi ndio wenye shida, sisi ndio wenye kuhitaji kupanda huu mlima.
Sawa.
Hatuko pale, tunaendaje pale?
Na haya yote mmeyafanya kuanzia Novemba tu, mwaka jana.
Kwa miezi miwili peke yake, peke yake,
Tangu utangaze nia.
tangu nitangaze kutangaza nia, nimetangaza Desemba. Niliposema jamani, sasa nakwenda, kakutana kundi kidogo sana, walikuwa wachache kweli kweli. Sikuwa na majeshi yaliyokuwa nayo mwenyekiti, majeshi ya watumishi, unaelewa?
Sawa sawa. Sawa.
Waliambia vijana, jamani, tunafanyaje? Twendeni kazini, twendeni kazini, tukapambane.
Wakati
Tukipambana sawa sawa tutashinda.
Sawa.
Na vile vile tujua kitu kingine, nyakati. Nyakati.
Ukisema nyakati unamaanisha nini?
Ukiwa na pua ya kunusa sawa sawa, utanusa kwamba nyakati zimebadilika.
Ndio.
Ukiwa na masikio ya kusikia sawa sawa, utajua kwamba nyakati zimesikia. Utasikia hiyo ngurumo ya mabadiliko ya nyakati. Ukiwa na macho ya kuona sawa sawa, utaona kwamba nyakati zimebadilika. Sisi tulijua, na mimi niliona na nilinusa na nilisikia kwamba nyakati zimebadilika, na kwa sababu nyakati zimebadilika, kuna nafasi hapa.
Hapo tunapoongelea nyakati, nyakati zimebadilika, lakini nyakati zilizopinduka zimepinduka na Mheshimiwa John Mnyika kaendelea kuwa katibu mkuu. Kwa nini umeweza kuendelea naye? Tunategemea labda utamchagua Lema.
Pengine mambo mawili muhimu. Nafasi ya katibu mkuu, nafasi ya katibu mkuu ndio katibu mkuu pamoja na secretariat ndio moyo kiutendaji, ndio moyo chama, ndio the beating heart of the party. Kwa hiyo unahitaji katibu mkuu anayefahamu kwamba hii secretariat ndio the beating heart ya chama, ndio moyo unaodunda wa chama, anayejua hiyo na kwa anayeweza kufanya kazi za kiutendaji.
Ndio.
Wapo wanaosimama majukwani, mwenyekiti atasimama majukwani, lakini ili usimame majukwani lazima kazi za ofisini ziende. Kwa hiyo unahitaji mtu anayejua hiyo. Na katibu mkuu Mnyika amekuwa kwenye hiyo nafasi ya secretariat kwa miaka 5.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo alikuwa naibu katibu mkuu kwa miaka 5, basically tangu 2012 13 hivi, wakati ule Mheshimiwa Zitto Kabwe alipoondoka. Kwa hiyo ni mtu anayejua ile ofisi na siasa zake. Unanifahamu? Hiyo ya kwanza. Ya pili ambayo ni muhimu sana vile vile ni mtu wa aina gani? Tangu ameondoka Dr. Slaa, ile nafasi ya katibu mkuu imekuwa na shida kidogo. Mnamkumbuka Mashinji? Unamkumbuka wewe, unamkumbuka Mashinji kwa kitu gani hasa? Yaani siwezi nikaeleza hivi kwenye hiyo miaka mingapi aliyokuwa katibu mkuu hivi alifanya nini? Sijui. Inabidi nikaangalie makaratasi. Lakini kwa hiyo unahitaji katibu mkuu anayeweza kufanya kazi na ikaonekana. Na more important, nimesema hiyo ni sehemu ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, unahitaji katibu mkuu msafi, mwadilifu. Katibu mkuu, nafasi ya katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama ndiye mtendaji mkuu wa chama. Ukiwa na katibu mkuu ambaye ana mawaa, unaweza ukapata matatizo sana.
Sasa
Unaweza ukapata matatizo sana. Lazima wanachama na sisi raia tulioko nje ya chama tukimfikiria katibu mkuu wa chama, tusifikirie kwamba huyu katibu mkuu bwana anatembea na V8, wakati katibu mkuu wa Chadema tunajua hali ya fedha ya Chadema, hii V8 ameitoa wapi? Unanifahamu?
Ndio.
Lazima ukimwangalia katibu, ukisikia jina fulani useme huyu bwana hawezi akadokoa kwenye hiyo niliambia kinaitwa kibubwe,
Kibubu.
Hawezi akadokoa kwenye hicho kibubu, lakini vile vile hawezi akafanya nini mambo yale ya nyuma ya pazia yale, mara unaona anatembea na V8 mtaani. Mtu mwadilifu. Na katika watu matunda ya chama hiki, watu waliolelewa na chama hiki, I would say one of the finest party workers ni John Mnyika.
Sawa sawa. Ni John Mnyika, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi wala sikusita.
Huko sita.
Nilimwambia wakati nilivyoona lile nilipomwona Mheshimiwa Lema anakandamizia yale mabunda ya kura hivi, na alikuwa anafanya kwa mbwembwe kweli kweli,
Sawa sawa.
manake amekuwa mengi. Nilivyoona anafanya hivi, nikamwambia Mnyika,
Kamwambia?
Mm.
wewe ni katibu mkuu wangu na sitaki uniambie ngoja nifikirie.
Sawa.
Ukamnong'oneza hapo hapo.
Labda sawa, labda hili la katibu mkuu limeleta mjadala.
Ambia wewe ni katibu mkuu wangu, hakuna mjadala.
Kwa hiyo Mnyika hukuwa na wasiwasi ama hakuwahi kuonesha dalili yupo upande gani, kwa maana ya upande wako ama upande wa Mbowe wakati wa mchakato wenyewe?
Hakuonyesha upande sana.
Wala huo kidogo alionyesha wapi?
Tuelewe mazingira ya katibu mkuu Mnyika ya miaka hii mitano. Mwenyekiti Mbowe alikuwa mwenyekiti, mimi nilimuita mwenyekiti mtendaji. Mwenyekiti mtendaji. Ukiwa na mwenyekiti mtendaji na wewe ni katibu mkuu, kuna mawili: umzuie, kwa sababu kikatiba wewe ni katibu mkuu, wewe ndio mtendaji mkuu wa chama. Mwenyekiti akiwa mtendaji, katibu mkuu inabidi uamue, umwambie mwenyekiti hapana, usiniingilie, in which case mgombane. Kama mwenyekiti hataona kwamba una nini, kama akiona kwamba unamkosea adabu, mtagombana.
Hiyo choice ya kwanza, umwambie huku sio kwako, usiingie, na kwa hiyo uriski kugombana, au unyamazie mambo mengine ambayo kwa kawaida usingeweza kuyanyamazia. Kwa katibu mkuu, kwa maoni yangu, alikuwa kwenye position ngumu sana, ngumu sana.
Sawa sawa.
Hawa sekretariati yake wanatembea na mwenyekiti muda wote, wafanya vikao nyumbani kwake, wafanya nini.
Katibu mkuu
Katibu mkuu yuko ofisini,
Kwa maana
alikuwa hashiriki kwenye vikao.
Alikuwa hashiriki.
washirikishwi maana yake.
sio hashiriki, lakini ukiwa na sekretariat ambayo ni sekretariat ya mwenyekiti, wewe kama katibu mkuu unafanyaje?
Sawa sawa. Kwa hiyo
Kwa sababu kumbuka, hawa wakurugenzi wa sekretariat kwa mfano, kwa katiba yetu wanateuliwa na mwenyekiti. Kwa wana allegiance kwa mwenyekiti kuliko kwa katibu mkuu.
sawa.
Kwa alikuwa kwenye mazingira magumu sana, lakini kwa sababu ya huo uadilifu wake, mlishuhudia alivyoendesha huu uchaguzi. Ilipofikia hatua ya kusema sasa bwana, tutaendesha uchaguzi huu kwa kufuata taratibu, that the best of Mnyika came out.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine, sifa ulizozitaja ni kwamba Lema hana za kuwa katibu mkuu. Maanake wengi ndio pengine walitamani angekusaidia.
Nina maana hii Lema angekuwa katibu mkuu, fikiria anajua mafaili mangapi makao makuu. Kwa katibu mkuu ndiye ndio kipa wa nini?
Wa chama.
Wa mafaili. Wa nini? Wa taarifa zote za chama.
Sawa sawa.
Ningeweka mtu mgeni pale, ingebidi achukue miezi kujifunza katika mazingira ambayo hatuna hiyo miezi ya kujifunza.
Je, sawa. Je, unafikiria kumtumia pengine Lema sasa kwenye nafasi nyinginezo?
Lema ni mjumbe wa kamati kuu ya chama.
Ukiachana na ujumbe.
Nilipo katika maamuzi ambayo wala sikusita kabisa, nilijua nikiwa kwenye kamati kuu, nikiwa mwenyekiti, kuna aina fulani ya wajumbe wa kamati kuu ambao wanahitajika, na wajumbe wa kamati kuu ambao wanahitajika katika nyakati hizi ni wajumbe wa kamati kuu wa aina ya Lema na hawa ambao nimewateua.
Sawa.
Kwa hiyo Lema kwa jinsi alivyo tu na kwa rekodi yake, huwezi ukakosa kazi ya kumpa Lema.
Sawa.
Atakuwa Lema tunayemfahamu
Najua tunakaribia kwenda kwenye break kidogo. Unataka kugusia hapo kwenye ukatibu mkuu au unahama?
Nahama, lakini kama unagusia wewe endelea.
Aha, okay.
Mimi nilikuwa nahama kidogo.
Ulikuwa unahama kidogo? Okay. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeteua wajumbe wa
kama wa kamati kuu.
kamati kuu. Kuna nafasi moja umeiacha.
Ndio.
Kwa nini umeiacha na utaitumia lini?
Hilo ni swali zuri sana kwa sababu lilileta mjadala sana. Nia yangu mie ilikuwa kujaza nafasi zote sita mara moja. Unanifahamu? Kwa sababu kamati kuu ambayo imemaliza muda wake, katika hizo nafasi sita za mwenyekiti aliteua mtu mmoja tu, mtu mmoja peke yake, wakati katiba inasema anaweza kuteua sita.
Lakini hakuvunja sheria.
Hakuvunja sheria, lakini ukiziacha hizo wazi namna hiyo, maana yake ni kwamba kuna ulazima gani wa kuwa na nini? Kuna ulazima gani wa kuwa na hicho kifungu cha katiba kinachomruhusu mwenyekiti kuteua watu sita kwenye kamati kuu?
Wewe
Kinakuwa hakina sababu ya kuwepo, wakati mimi naamini kinahitajika.
sawa, kabla tujaenda kwenye break. Ndio.
Kwa sababu sasa ndio nasema nilitaka zote nijaze zote tego, lakini ushauri, unakumbuka kuna watu walikuwa sasa, huyu hashauriki huyu, huyu
Kwa nini sasa umeacha moja?
Kwa maana ya wewe.
Wewe.
Mwanaharakati huyu
Ndio.
hashauriki. Nilishauriwa bwana.
Ulishauriwa uiache wazi.
Niambia bwana, huwezi ukajua huko mbeleni tunaweza tukahitaji kuitumia. Kwa hiyo reserve nani?
Sawa.
Sawa sawa.
Nadhani tutarudi kwenye hiyo nafasi moja kwa sababu taarifa tayari zimeanza kuelezwa kwamba kuna mtu anatarajiwa kuingia pale na
Reserve nafasi moja. Yeah.
Kwenye hiyo nafasi.
ndiye atakuwa mgombea urais.
Ah.
Ehe.
Sawa, hii ni Power Bank, tunakwenda mapumziko mafupi na tukirudi tutaendelea kuzungumza hapa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu.
Tulikuwa kwenye nafasi zile sita za kikatiba za kuteua wajumbe wa kamati kuu. Nimepatia? Naam. Sasa swali langu likawa ni kwamba kwa nini ameteua watu watano, ameacha nafasi moja, alikuwa anaielezea. Na ameielezea uzuri kwamba yeye amefanya tofauti. Aliyepita aliteua mmoja akaacha nafasi tano. Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye hiyo nafasi moja, duru zinaeleza kwamba imewekwa kwa ajili ya mtu atakayekuja kugombea urais. Ni kweli?
Ni uongo.
Haijawekwa kwa sababu ya ndugu Dr. Slaa?
Uongo.
Haijawekwa kwa sababu ya mtu anayetoka CCM,
Uongo.
ila imewachwa kwa sababu ya
Imeachwa wazi kwa sababu inawezekana tukapata mwanachama ambaye kwa haiba yake, kwa uzoefu wake, kwa kazi zake na nini, anafaa kuwa katika kamati kuu ya chama.
Sawa sawa.
Basi mimi nataka kuuliza kumalizia masuala ya mchakato wa uchaguzi ulivyokuwa.
Sawa sawa.
Kuna watu wengi na mimi pia nikiwepo, tuliona ile taswira ya nyinyi wewe na Mheshimiwa Mbowe mlishikana mikono na viongozi waliopita mkanyoosha juu kwamba mko pamoja. Lakini kuna mtu ambaye alitoka Chadema ambaye ni Peter Msigwa. Yeye akasema hapokei hata hawezi kumpa pongezi kwamba mheshimiwa mwenyekiti ameachia kiti chake kwa furaha, kwa sababu anamjua kitendo kile hajafurahia. Tunajiuliza kwamba je, labda ile taswira mliyoitengeneza pale ni kwa ajili tu ya kunusuru chama au ndio ukweli kwamba mko vizuri?
Tuko vizuri. Chama kinahitaji umoja, lakini vile vile kinahitaji Waingereza wanaita decorum. Chama kinahitaji aina fulani ya muonekano pale pale mbele ambako mnaangaliwa na dunia nzima. Hata kama hampendani kiasi gani, hamwezi mkatunishiana misuli pale, kwa sababu ya hiyo kitu inaitwa decorum. Kwa lazima, kwa sababu ya decorum na kwa sababu ya kutoa ujumbe kwa wanachama na kwa dunia, ni lazima kuwe na hiyo show ya nini? Ya unity. Hii haina maana kwamba hakuna machungu, yapo. Haina maana kwamba hakuna tension, ipo. Kama mwenyekiti asingegombea akaamua kung'atuka kama alivyong'atuka mzee Mtei au mzee Makani au baba wa taifa, kusingekuwa na tension, kusingekuwa na hii tension kubwa iliyokuwepo, kwa sababu kusingelazimika kuwa na mvutano wa aina hii wa kiuchaguzi. Lakini hakuona sababu ya kufanya hivyo, na katiba inamruhusu kugombea. Aligombea. Ukigombea lazima useme wewe ni bora zaidi ya mwenzako, na mwenzako aseme yeye ni bora zaidi yako, na hiyo na wanachama na kila mtu anakuwa na upande huu au upande ule. Na nyie ni mashahidi, nchi nzima hii iligawanyika kati ya hizi kambi mbili.
Hakukuwa na neutral hata ndani ya CCM. Watu wanachama wa CCM walikuwa either huku au huku kwenye uchaguzi wa Chadema.
Sawa sawa.
Na hii nakwambia jinsi ambavyo hiki chama kimekuwa muhimu katika maisha ya kisiasa na ya kijamii ya nchi hii.
Sawa sawa.
Msipokuwa wenye madhara yoyote, hakuna anayeweza kunotice kwamba mnafanya uchaguzi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na haja, na always kuna haja ya kuwa na decorum katika maswala kama haya.
Sawa, kwa hiyo ilikuwa ni kama Simba na Yanga kwa ufupi. Lazima utakuwa Simba ama Yanga kwenye upande wa soka hapa nchini. Sawa, inaelezwa kwamba ulimpigia kura ndugu Freeman Mbowe kwenye box. Kama lina ukweli hili, kwa nini uliamua kumpigia yeye na si kujipigia mwenyewe?
Nilidhani kura ni siri kaka.
We mwenyewe ulisema, mliambiana pale, nimekupigia mwenyekiti ukumbini.
Amekuambia hivyo?
Nilisikia maneno yenu mkizungumza pale ukumbini.
Mimi sikukuona jirani pale.
Kuna video ilisema
Ulisikia wapi? Inabidi mnionyesha ise.
Lakini ulimpigia kura.
Kura ni siri. Ndio maana kulikuwa tunaenda kufanya nini? Kuandika mahali fulani pale, twakunja karatasi, unaenda unatumbukiza. Kila mtu aliona.
tena kwa maneno yako kwa sababu unaninunia mimi nimekupigia mpaka kura, ukawa unampiga piga kwenye bega.
Kwa nini ulimpigia kura Mbowe na si kujipigia wewe?
Kura ni siri kaka Stanley Stanislaus.
Sawa.
Ndio.
Tundu Lissu, sasa turudi kuanza.
Unajua hii habari ya kura siri katika sheria yetu ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi ya nchi, kuna mambo mengi sana ambayo kukiwa na kesi kwa mfano ya uchaguzi, unaweza ukalazimishwa kuyasema na mahakama.
Kwamba useme ulipigia nani?
Lazima useme. Kuna jambo moja ambalo hata mahakama haiwezi kukulazimisha kusema. Haiwezi kukulazimisha kusema wewe ulipigaje kura yako, kwa sababu ya hiyo kwamba kura ni siri yako.
Sawa.
Sawa.
Ni kama tu hujataka kuliweka na kulifafanua hivyo, kwa sababu maneno yaliyofuata ni kama ulisema kwamba unampenda lakini yeye anakuchukia.
Mwenyekiti amekuwa mtu wangu sana kwa miaka 20. Kwa miaka 20 hatujawahi kugombana. Yes, tuna mivutano ya kisiasa, tuna tofauti za kisiasa, lakini hatujawahi kugombana. Actually, ukiachia hii mivutano hii, mwenyekiti is a really nice guy. Unanifahamu? He's a nice guy.
Sawa.
Ni mtu mzuri kuwa naye, kurelax, kuzungumza, kufanya nini? Na nafikiri sio mimi peke yangu naweza kusema hivyo.
Sawa.
Pepe, unaona? Kwa hiyo he's a nice guy.
Kwa hiyo baada ya uchaguzi huo, chuki na mambo yenu na tofauti zenu za kiuchaguzi bila shaka mmezifuta, sasa wote mna
Hazikuwepo, hakukuwa na chuki, kulikuwa na tofauti za kisiasa.
Sawa.
Uchaguzi umekwisha. Mwenyekiti Mbowe ni mjumbe wa kamati kuu wa kudumu wa chama chetu hivi tunavyozungumza. Ataendelea kushiriki shughuli za chama zote ambazo katiba inasema mjumbe wa kamati kuu azishiriki.
Sawa.
Kwa hiyo haendi popote, haendi hatapotea.
Sawa sawa. Haya, bwana Kisoli na Nide, najua Nide unataka kutuambia jambo hapa.
Ndio. Ndio.
Wakati wa mchakato ule wa uchaguzi, niliona kuna wakati ilifika Mheshimiwa Lissu ni kama alikuwa anamwagiwa maji hivi. Ile ilikuwa ina maana gani ile?
Yule mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa anaitwa Mzee Emmanuel Bombeda, ni wa Bulyanhulu kule Kahama Msalala, lakini mwenyeji wa Singida. Na watu wengi sana siku hizi wamesahau mila za makabila yao.
Mzee Emmanuel Bombeda hajasahau mila za Kinyaturu. Nilitakiwa kwa taratibu, nilitakiwa nipakwe samli. Unafahamu samli?
Yale mafuta ya ng'ombe.
Yale mafuta ya ng'ombe yale ambayo hayajatengenezwa nini, Waingereza wanaita ghee. Ile ukishayachuja ile cream ile kabla hujaichemsha ili kutengeneza samli ile nyeupe kabisa, ndio ilitakiwa nipakwe nayo
Ili iwe nini?
baraka. Baraka ile ni baraka. Sasa hiyo ni kwa makabila ya wafugaji kama Wanyaturu. Kama huna hiyo cream, unapaka unamtupia mtu nini maji, kama wanavyofanya kwenye shughuli za kidini, maaskofu, mapadre wana
Yale maji ya baraka wanaita.
Kwa hiyo na sisi hiyo ni kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya baraka.
Ilikuwa ni sehemu tu ya baraka.
Ili jambo ni kubwa, tunakupa baraka za kwetu.
Sawa. Sawa.
Sawa sawa. Sasa Tundu Lissu, tuanze kuzungumza zama mpya za Chadema ukiwa kama mwenyekiti wa chama hicho. Wakati mkimaliza prosesi za uchaguzi pale Mlimani City, mwenyekiti alimaliza muda wake Freeman Mbowe aliweza kuzungumza na akasema kwamba uchaguzi huu umeacha majeraha miongoni mwa wanachama, na akaweza kutoa maagizo kwenu viongozi wapya kwamba muhakikishe kwamba mnaunda tume ambayo itakuja kutibu majeraha na kujenga Chadema ambayo itakuwa ni moja na yenye umoja. Kwenye hili mpango wako ni upi kutokana na maagizo ambayo Mbowe alikuwa ameyatoa?
Wala sio maagizo sana, ni kitu ambacho nilikuwa nimedhamiria kukifanya nilipoamua kugombea. Niliamua kugombea kwa sababu hali ilikuwa imekuwa mbaya sana. Nilivyomsikiliza mwenyekiti, kama nilimweleza sawasawa, alikuwa anazungumzia majeraha na maumivu ya huu uchaguzi wa kitaifa. Hakuwa anazungumzia majeraha na maumivu ya tulipoanza hizi chaguzi miaka miwili iliyopita. Tumefanya chaguzi ambazo zimeumiza wanachama wengi sana, sio tu huku hii ya wiki hii, toka mwanzo watu wanachama ambao walikuwa na haki ya kugombea wameenguliwa wasigombee kwa namna za kisisiemu kabisa, kwa namna zile za jinsi ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na watu wake huwa wanaengua wagombea wa upinzani kwa namna za kama ile ya miezi miwili iliyopita wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Watu wanaenguliwa ili wanaotakiwa kugombea wasipate ushindani, ili kuwe na aina fulani ya uongozi wenye mwelekeo fulani. Imeacha maumivu makubwa sana. Kwa nilipo na mojawapo basically mojawapo ya sababu zilizoleta shida ambayo imekuja mpaka mpelekea nikawa mgombea ni hiyo uonevu mkubwa ambao nimeushuhudia na ambao wanachama wameushuhudia. Kwa hiyo kwangu mimi nilijua kwamba nagombea ili kuhakikisha kwamba haya mambo hayajirudii kabisa, na vile vile kuhakikisha kwamba majeraha na maumivu ya watu ambao watu wengi wanachama wetu kabisa, wanachama ambao wametumikia chama vizuri kabisa, kuhakikisha kwamba wanapata nini? Wanapata hiyo nini? Wanatulizwa mioyo yao, wanapata hiyo relief ya maumivu waliopitia. Kwa hiyo nilikuwa nalo na nililiandika kwenye mojawapo ya hotuba zangu. Nimeandika sana nani hotuba this time, na nilikuwa nimeliandika kwenye niliandika hotuba kwa ajili ya kampeni. Nilitaka zile dakika 5, kungekuwa na muda kidogo ningesoma hotuba ambayo nilikuwa nimeandika usiku wake, lakini dakika 5 hazikutosha, kwa niliachana na hotuba nikaenda kuzungumza niliyozungumza. Kukiwa na maumivu ya aina hiyo ya kujitakia, mengi ya kujitakia kabisa, watu basically walitupa katiba ya chama huko, wakaamua kuendesha uchaguzi kwa namna ambazo ni za ajabu kabisa.
Sasa ndio.
Kwa hiyo, kwa lengo langu all along lilikuwa kuhakikisha kwamba hawa walioumizwa namna hii wanapata relief, wanapata mwenyekiti na kiongozi wa chama atakayetambua hayo maumivu yao, atakayewaambia poleni, tuliwakosea, tuliwakosea, atakayewaambia msikate tamaa, sasa rudini kwenye chama, haya hayatarudiwa, hayatajitokeza tena. Hatutaruhusu wanachama wetu waumizwe namna hiyo tena na watu wetu wenyewe.
Sawa.
Na moja ya njia za kufanya hivyo ni kubadilisha taratibu za kikatiba.
Ndio.
Kubadilisha hii ya watu wanakaa wanajipanga ili waendelee kubaki madarakani au waingie madarakani kwa njia za ajabu ajabu hizi, lazima tushughulike nazo.
Kwa hiyo
Kwenye mabadiliko hayo ya kikatiba, maana yake wewe pamoja na viongozi wenzako mtashawishi wanachadema kufanya mabadiliko ya yale waliokuwa wanayasema. Kwa mfano viti maalum iwe miaka 5 tu, mwenyekiti akae miaka 10 tu kama ataridhiwa kwa mara ya pili.
Sawa kabisa. Miaka 5 tu. 10. Yes. Yes.
Ndicho nataka kusema.
Ndio.
Na hii pengine mtaianza lini?
Ndio, leo ni siku ya pili tangu nimechaguliwa.
Ndio.
Tutakapotengeneza secretariat ikakamilika, tunaanza shughuli, tumeshaanza shughuli, lakini it will pick up katika vitu ambavyo mkutano mkuu ujao wa chama utahitaji kushughulikia ni haya mabadiliko ya katiba ambayo tunayazungumzia, na ni mengi, maeneo ni mengi, lakini swala la uchaguzi ni muhimu. Tumeona rushwa za ajabu kwa pesa ambazo sio za kwetu.
Sawa sawa.
Sasa hivi uchaguzi umekwisha, hutaziona.
Sawa sawa.
Na ulikuwa unazungumza habari ya watu wamekabwa mahotelini, ukichunguza chunguza hawakupelekwa kwenye hayo mahoteli na chama, wamepelekwa na wagombea wanaodaiwa mahotelini.
Wanaodaiwa mahotelini, wajumbe, kwa taarifa ambazo zinaenea,
We chunguza tu, chunguza tu.
uliwapeleka wewe?
Mimi sikuwapeleka.
Nani aliwapeleka?
We chunguza tu, we unatakiwa uchunguze haya mambo, unanifahamu? Lazima tupambane na hii rushwa. Itamaliza chama. Rushwa ni adui ambaye akiachiwa nafasi ataua chama.
Asante mheshimiwa.
Kwa hiyo lazima tutengeneze utaratibu
Taratibu sawa wa kudhibiti.
wa kikanuni na kikatiba. Kwa mfano nimesema watu walilipwa nauli. Ni kweli walilipwa, lakini walilipwa lini? Wamelipwa walipokuja Dar es Salaam. Wamekujaje Dar es Salaam? Ndio wamepewa pesa za kujikimu, wamepewa pesa za walivyofika Dar es Salaam. Huku njiani kote walitembeaje? Watu wametoka Kyerwa, wametoka Tunduma, Wametoka wapi huko Mbamba Bay, wametoka Mtwara kule mpakani na Msumbiji, mpaka afike Dar es Salaam ndio mje mumpe nauli. Si unafungua mianya ya nini ya wagombea kusafirisha wajumbe, unanifahamu?
Sawa sawa. Asante sana Lissu.
Sasa mojawapo ya vitu ambavyo vinahitajika kufanyika
Ndio.
Kufanyika.
ni kuhakikisha moja, kwanza katiba itamke na kanuni za chama zitamke wazi wajibu wa kusafirisha wajumbe wa mikutano ya chama ni wajibu wa chama,
Sawa sawa.
Na si mgombea.
na kama tunavyofanya kwenye taratibu za ajira, kama kuna safari ya kikazi watu wanapewa masurufu. Tuna M-Pesa, tuna namna ya kuwapelekea hawa watu pesa mahali popote walipo.
Sawa sawa.
Watumie pesa kwenye nani, kwenye simu zao, waambie njoni, njoni, njoni nini, njoni kwenye mkutano.
Sawa.
Sawa sawa.
Kwenye hii swala la rushwa, lakini kabla tujahama hapo, ameligusia sasa.
No, sihami sana.
Okay, ameligusia sasa na nililiacha, lakini wacha niligusie pia.
Yeah.
Kama ulivyoeleza kwamba yawezekana waliobaki mahotelini wanadaiwa sasa hivi.
Hiyo umeniambia wewe, umesema wewe, umeniambia wewe, nikakwambia hivi, hilo sio la chama kwa sababu chama kiliwalipa.
Ukichunguza ndio. Sasa kuna sawa sawa. Kwenye hili pia kumekuwa na taarifa kwamba nyinyi, hata wewe mgombea ambaye ulikuwa unatafuta nafasi ya mwenyekiti, kuna baadhi ya wajumbe mlikuwa mmewalipia hoteli, wamekaa hoteli. Na mojawapo ya hoteli zinazotajwa, mojawapo ipo Ubungo, Manzese. Hili lina ukweli kiasi gani na wewe umelisikia la kwamba nyinyi wote mlikuwa mnashindana kuwalipia hoteli wajumbe?
Hapana, hapana, kwa maana kwamba ukiniambia mimi wajumbe wangu walikaa kwenye hoteli gani, sifahamu hata hii, sifahamu hata moja, sifahamu hata moja, kwa sababu sikuwa nahusika kabisa na hiyo
Kwa hiyo kumgharamia mjumbe yeyote kuja kwenye mkutano.
kwa sababu haikuwa kazi yangu.
Sawa sawa. Unataka kusema kitu hapa?
Nilikuwa nataka kuongea mimi, nitarudi pale nyuma kidogo kwenye majeraha pale.
Ndio.
Moja ya jeraha nadhani ni hao wabunge ambao walibaki bungeni wakati Chadema wanasema hatuwatambui. Umekuwa mwenyekiti, situation hii bado tuko nayo, hali hii bado tuko nayo, wewe utachukua utaratibu gani?
Utaratibu sio wa mimi kuchukua, wao watachukua uamuzi gani.
Utafanyaje? Ndio.
Katiba yetu inasema hivi: mwanachama aliyefukuzwa chama anaweza kurudi kwenye chama endapo tu ngazi ya chama ya juu zaidi ya ile iliyomfukuza itamruhusu. Sawa sawa. Hawa wamefukuzwa na baraza kuu. Tuliwafukuza kwenye kamati kuu, tukaenda kwenye baraza kuu, baraza kuu likawafukuza. Chombo pekee chenye mamlaka ya kuwarudishia wanachama ni mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo wakija kwangu taambia samahani, utaratibu unasema muombe baraza kuu, mkutano mkuu wa taifa uwarudishe. Kwa hiyo hilo halipo kwenye mikono yangu kabisa.
Sawa.
Na nataka niweke wazi. Mimi nataka kwa jinsi tu ambavyo nilivyo na kwa taaluma yangu, nataka tufuate aina fulani, tufanye kazi kwa aina fulani, tufanye kazi kwa mujibu wa maelekezo ya sheria tulizojitungia wenyewe. Katiba inasemaje? Kwa akija nitaambia asanteni kwa kuja kuniona mkutano mkuu.
Mnarudi kwenye utaratibu. Haya.
Ila wewe binafsi uko tayari kuwapokea, huna shida nao?
Nina shida nao sana watu ambao walikuwaje, waliendaje bungeni?
Ipi tena?
Hawajawahi kusema hizo fomu za kugombea, nani aliyewapa, nani aliyesaini, aliyezisaini, nani wa chama aliyezisaini. Kwa sababu katibu mkuu Mnyika hakuwahi kusaini hizo fomu, na sheria inasema Lazima zisainiwe na katibu mkuu. Hizo za kwao zilisainiwa na nani? Huyo aliyekuwa gerezani, ilikuwaje akatoka gerezani akaenda kuapa kuwa mbunge? Nani aliyemfuata gerezani kumpa habari njema hizi?
Sawa.
Kwa hiyo kama wanakuja waje wafungue siri za mioyo yao.
Waje na maelezo ya kutosha.
Wanataka suluhu na chama, waje wakiwa na mioyo mieupe, na tuichunguze ni mieupe kweli.
Sawa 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 sawa.
Wasije tu kwa sababu uchaguzi umekaribia wanataka waendelee kuwa wabunge.
Ndio. Sawa sawa Lissu. Na okay, kwa sababu amegusia wabunge 19, umekuwa ukieleza mara nyingi kuhusiana na wabunge, na hata wakati uliopita tulizungumza, ulieleza hicho hicho ulichosema leo. Umesema tamaa yako ni kuona ubunge wa viti maalum kwa wabunge wanaotoka Chadema uwe ni miaka 5 tu.
Ndio. Ndio.
Iwapo mkutano mkuu ukawasamehe, ukawarejesha tena kwenye chama wakina Halima Mdee, watakuwa tena kwenye mchakato wa viti maalum ama itahesabika kwamba walishamaliza muda wao wa viti maalum, sasa wanapaswa kwenda kugombea ubunge wa majimbo?
Ndio. Kwanza hilo linahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni za chama. La kwanza. Haiwezi ikatoka tu uamuzi wa mwenyekiti kwamba ambao wameshakuwa wabunge hawafai tena. Lazima tutengeneze utaratibu wa chama wa kikatiba kwamba ukipata fursa ya kutumikia chama kama mbunge wa viti maalum, ujue unatumikia hiyo fursa ni ya miaka 5, ukapate uzoefu na uwezo miaka hiyo 5. Kama bado una hamu ya kuendelea kuwa mbunge majimboni, ili wenzako nao wafanye nini? Wapate nani? Wapate fursa hizo.
Fursa hiyo. Na majimboni hakutakuwa na ukomo.
Sasa majimboni unaenda kupambana huko.
Kwa hiyo ndani ya chama pia hamtasema sasa kuna ukomo ndani ya ndio viti maalum.
Za viti maalum hivi unavipiganiwa na watu wote wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Viti maalum.
Ndio.
Ni zawadi in a way. Unanifahamu? Sasa kama tunakupa zawadi, huwezi ukasema kwamba lazima mniongezee. Huwezi ukajiamulia zawadi iwe ya aina gani.
Sawa sawa.
Tunataka hizi zawadi hizi ziwafikie wanawake wengi zaidi.
Lakini ni mchakato ndani ya chama.
Lazima uwe mchakato.
Ni mchakato, sio kwamba mtu anashinda au anapata nafasi hiyo kwa upendeleo.
Ndio, mchakato ndio. Of course kuna mambo mengi sana kwa michakato, sio?
Sasa kama ni mchakato, si ana haki ya kushinda, na kama ameshinda anapata tu nafasi
Hapana, ukifanya hivyo, kwa sababu mtu anayetoka bungeni anakuwa na advantage kubwa kuliko wengine wote ambao hawakuwa bungeni. Anakuja ya kushinda tena, ya kushinda hiyo michakato ya ndani ya chama.
kushinda tena.
Unaona? Anakuja na bumu la milioni 200 na ushee. Wewe umetoka ulikotoka, unafanya kazi nani Bongo FM, mshahara wako sitaki hata kuujua, lakini najua ni mdogo.
Bongo FM.
Unapambanaje na mtu anayekuja ametoka bungeni ana mtaji wa milioni 272?
Sawa sawa Lissu.
Kwa hiyo kwa lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na fairness. It's all about fairness. Na kusambaza nini?
Asante sana Lissu.
Kusambaza neema kwa watu wengi zaidi. Kwa nini haya nani tunatengeneza kadaraja fulani, klasi ya watu ambao wao ni wa kuneemeka na jasho la sisi wote?
Sawa sawa.
Haiwezekani.
Asante sana Lissu.
Angalau hiyo sio Chadema anayotaka kuiongoza. Kwa tuta introduce a system ambayo itakuwa fair kwa watu wote.
Asante sana Lissu. Utaratibu huo.
Sawa sawa.
Jamani, maswali ni mengi sana. Naona pia napata ujumbe wa SMS kutoka kwenye nambari yetu. Ninaona YouTube pale kuna maswali pia mengi na maoni. Hatuwezi kumaliza yote, lakini nitayachambua mawili matatu kadri tunavyozidi kuzungumza.
Kwa uchache itakuwa vizuri.
Kwenye hili la Chadema nimeona hata mtu hapa ameuliza, Hili la wabunge 19, kuna ambaye amekupigia simu au kukutumia ujumbe kukupongeza?
Kukupa hongera.
Hapana, sijaona na nitashangaa nikiona.
Labda sababu una jumbe nyingi, inawezekana ukipitia simu taratibu.
Inawezekana, inawezekana,
Hujaona.
Lakini nimemwelewa, nitashangaa.
inawezekana. Nimesema nitashangaa nikiona.
Sawa sawa.
Yeah.
Mnataka kushinda ubunge kwa kiwango gani kwenye uchaguzi huu?
Tunasema kitu muhimu sasa hivi sio tunataka kushinda ubunge kiasi gani. Kitu muhimu, mazingira ya kushinda huo ubunge yakoje? Mazingira ya kushinda huo ubunge ni mabaya kiasi kwamba kila mtu anajua tukienda hatutashinda.
Hamna ushawishi.
Sio hatuna ushawishi. Tusingekuwa na ushawishi mngeona CCM wakifanya uchaguzi wiki hii. Hamjawaona kwa sababu wote mlikuwa mnafuatilia habari ya Chadema. Tuna ushawishi kiasi hicho. Hata TBC mnakuja sasa nyumbani kwangu. Unanifahamu? Hii ni hizi surprises, pleasant surprises za kuwa Chadema. Mazingira ya kiuchaguzi ya nchi hii ni mabaya sana. Sheria zetu za uchaguzi ni mbovu, haziwezi kufanya nini? Hazirekebishiki, zinahitaji kuandikwa upya. Kila sehemu, kila hatua ya mchakato wa uchaguzi imeharibika, inahitaji kubadilishwa. Kila hatua. Yaani ukisema uchaguzi, kila sehemu inayohusu uchaguzi nchi hii ni mbovu. Kwa sababu hiyo, kama kweli tunataka kushinda, inabidi kwanza turekebishe mfumo wa uchaguzi. Kama watu wanataka kushiriki tu ili waonekane wameshiriki, watashiriki ili wakachinjwe.
Sawa, kusema hivyo maana yake Lissu unataka kusema kwamba unarudia msimamo wako, hamtashiriki uchaguzi huu
No reform, no election. No reform, no election. Sisemi hatutashiriki. Tutauzuia, tutajitahidi kuuzuia uchaguzi mkuu.
uchaguzi mkuu mwaka huu. Rudia tena, kwa
Tutajitahidi kuuzuia. Mass action.
maandamano
Maandamano.
wenzenu watakubali kushiriki, pengine
Watakaokubali kushiriki, sisi tunaweza tukazungumza na wale walio wa kwetu wanaotusikiliza. Lakini hapana, hapana, tutajitahidi kuzuia uchaguzi kwa njia za kidemokrasia.
mtaleta vurugu wakati wa uchaguzi.
Njia za kidemokrasia ya kwanza, maandamano. Ndio maana yameruhusiwa kwenye sheria.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na wewe umesema mwenyewe kabla hatujaanza kipindi ulikuwa unaniambia mlikuwa mnaandamana, mnalindwa na polisi na nini na nini, kwa sababu maandamano yanatambuliwa kikatiba na kisheria kama namna ya kutia pressure ya mabadiliko.
Sawa sawa. Sawa sawa Lissu. Tunayazungumza haya wakati imepita tu saa chache tangu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara ndugu Stephen Wasira akieleza kwamba yupo tayari kwa mazungumzo na vyama vingine vya siasa mkiwemo nyinyi Chadema, kukaa mezani kujua wapi kuna changamoto, wapi parekebishwe na pengine muishauri serikali. Upo tayari kukaa na Chama cha Mapinduzi kwa sasa kwa utayari huo wa ndugu Wasira?
Mabadiliko hayatatokana na mikutano na Stephen Wasira na mzee Wasira. Mabadiliko yatatokana na msimamo wa Samia Suluhu Hassan na serikali yake, rais na serikali yake. Mchakato wa kutunga sheria ni mchakato wa kiserikali kwanza. Kabla hamjaziona bungeni, zinapita kwa rais kwanza. Zisipopita kwa rais hamtaziona bungeni. Kwa hiyo mtu wa kumkaba, mtu wa kukabana naye sio mzee Wasira, atatupotezea muda tu. Mtu wa kumkaba
Lakini ni makamu mwenyekiti wa Samia,
Ni makamu mwenyekiti wa CCM lakini.
makamu mwenyekiti atatupotezea muda tu. Hatuna muda wa kupoteza. Tutakabana na huyo anayeweza kufanya maamuzi, sio Wasira.
makamu mwenyekiti wa CCM.
Kwa maana hiyo uko tayari kufanya kikao na Mheshimiwa Rais.
Tutafanya kikao Kama itahitajika, lakini mtu wa kumkaba sio Wasira. Wasira ni nini? Samahani. Ni side show. Nisitaki kusema ni debe tupu aliachi kutika. He is a side show.
Lakini ndiye mwenye msaidizi wa mwenyekiti ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwenye maamuzi sio mwenyekiti wa CCM, mwenye maamuzi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumza katiba, sizungumzi siasa. Katiba.
Kwa lugha nyepesi, Tundu Lissu, kwa Mtanzania wa kawaida anayekusikiliza, no reform, no election.
Ndio. Ndio. No election. Yes.
Mnataka kitu gani kikubwa sana kibadilishwe ili muweze kushiriki uchaguzi mwaka huu?
Nimekwambia hivi, ukisema neno uchaguzi kwa Tanzania, kwa katiba iliyopo, kwa sheria zilizopo, kwa taasisi zilizopo, kila kitu kimeharibika.
Mnataka nini sasa?
Mambo mapya, mfumo mpya wa uchaguzi.
Kwa miezi 7 inawezekana, Lissu?
Takupa mfano. Sijui kama inawezekana, lakini hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi na utaratibu huu.
Miezi 7 ni michache lakini.
Sio, kwani Mungu amesema kwamba lazima tufanye uchaguzi wa Oktoba au Novemba? Ni sheria, ni amri ya Mungu.
Kwa hiyo Chadema mpo tayari uchaguzi usogezwe, lakini mabadiliko yatokee?
Kama unasogezwa ili tufanye marekebisho makubwa yanayohitajika, mimi niko tayari. Niko tayari kabisa. Kwa sababu mfumo wa uchaguzi ukirekebishwa, ukiwekwa sawa, tutaenda kwenye uchaguzi, wananchi watachagua viongozi wanaowataka na viongozi wanaowataka watachaguliwa. Sasa hivi haiwezekani. Sasa hivi haiwezekani kwa sababu mfumo mzima umeharibika. Kwa hiyo ndio maana nimesema turudi kwenye hoja za msingi.
Sawa Lissu, wewe ni muumini wa kufuata sheria, ni muumini wa ukomo wa muda, ni muumini wa muda pia, na ni muumini wa kufuata katiba. Kuvusha uchaguzi, kupisha marekebisho unayotaka, hauoni kama utakuwa umevunja vyote hivyo nilivyosema unaviamini?
Hivi vilivyopo vina matatizo makubwa, havifai. Katiba yetu haifai. Unanifahamu? Tume yetu ya uchaguzi haifai. Sheria zetu za uchaguzi hazifai. Inabidi zibadilishwe. Ukisema tuzifuate, maana yake hiyo ni safari ya kwenda kuzimu.
Kwa nini Chadema sasa msiingie kwenye uchaguzi mkuu mkapata wabunge wa kutosha, pengine mwende bungeni mkapige kelele na kufanya marekebisho mnayotaka?
Tukiingia kwenye uchaguzi yeyote mwenye akili na anayejua mambo ya nchi hii hawezi akafuata huo ushauri wako. Kwa sababu
Mmewahi kuwa na wabunge wengi bungeni.
tumewahi, kwa sababu kulikuwa na uchaguzi. Baada ya 2015 uchaguzi hauwezekani tena.
Unajuaje hauwezekani kwenye utawala wa Samia ambaye hamjawahi kuingia kwenye uchaguzi na yeye?
Kwa sababu kwani hatujaona miezi miwili iliyopita. Kama inabidi uwe watu ili ushinde wenyekiti wa kitongoji,
Lakini huo haukuwa uchaguzi unaosimamiwa na tume ya uchaguzi, Lissu.
tume ya uchaguzi ni ya nani?
Ilikuwa ni TAMISEMI wanasimamia uchaguzi huo.
TAMISEMI ni ya nani? Hiyo TAMISEMI ni ya nani? TAMISEMI ni ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Unanifahamu? Huwezi, yeyote mwenye akili hawezi ukienda kwenye uchaguzi kwenye mazingira haya haya, halafu utegemee tofauti na mwaka jana, utegemee tofauti na 2020, utegemee tofauti na 2019, wewe utakuwa una tatizo kichwani.
Kwa nini msitumie mbinu ulioshinda wewe sasa kwenye uchaguzi wa ndani ya chama kuhakikisha mnashinda pia kwenye uchaguzi huu?
Kwa sababu haiwezekani. Hiyo utaratibu tuliotumia sisi hauwezekani kwenye chaguzi zetu. Hauwezekani kwa sheria zilizopo, hauwezekani kwa nani zilizopo, kwa katiba iliyopo, hauwezekani kwa wasimamizi wa chaguzi waliopo. Hauwezekani kabisa. Hakuna tena possibility ya chaguzi za maana nchi hii under the current system. Kwa lazima ibadilishwe. Tuache kudanganya watu kwamba kwa nini msiende. Hamtapata mbunge. Tulikuwa na wabunge 72 2015. Vyama vya upinzani vilikuwa na wabunge wangapi? 117.
Karibu theluthi nzima ya bunge la 2015 20 walikuwa ni watu wa upinzani.
Sawa sawa.
Baada ya 2020 wamebaki wangapi?
Sawa sawa. Labda unayoyazungumza inaweza ikaleta hofu kwamba jenerali aliyechaguliwa na Chadema ana hofu ya muda uliobaki anaweza asipate uwakilishi bungeni na kwenye udiwani.
Yes. Ndio. Jenerali aliyechaguliwa kuongoza Chadema alichaguliwa kwa sababu fulani. Alisema anaomba achaguliwe ili aongoze mapambano haya. Sikuomba kuchaguliwa ili tuende kwenye uchaguzi wa Oktoba 2025. Nilichaguliwa ili tubadilishe mfumo wa uchaguzi.
Jenerali aliyepita aliweza kupambana na hayo na akapata uwakilishi.
Wangapi? Alipata nani anakuambia haijalishi?
Haijalishi, lakini walau walipata.
Nani anakuambia kwamba haijalishi kutoka wabunge 72 mpaka mbunge mmoja? Nani anakuambia haijalishi kutoka madiwani 1150 kama sikosei, tu madiwani hawafiki 50? Nani anakuambia hiyo haijalishi? Nani anakuambia kwamba kutoka wenye viti wa vijiji kwa maelfu, sasa tunazungumza wenye viti wa vijiji kwa mujibu wa TAMISEMI wako 87 sijui, kutoka wenye viti wa mitaa wanaohesabika kwa maelfu au mamia sasa wako 36.
Sawa sawa.
Haya mambo sio muhimu.
Sawa, kwa hiyo tunavyozungumza sasa, Tundu Lissu, ni kwamba nyinyi kama Chadema hata utaratibu wa ndani ya chama kwa maana ya kutafuta mgombea urais wenu, kutafuta wagombea wa bunge, hamtayaanza.
No reform, no reform, no election.
Kwa hiyo hamtayaanza mpaka reform ifanyike ndani ya chama.
Oh yes. Ndio hoja ambayo naipeleka kwa wanachama, ndio hoja nayoipeleka kwa Watanzania.
Wakikataa wanachama,
Wakikataa manake ni kwamba wanataka kuendelea na ujinga huu.
utakubaliana nao?
Sitakubaliana nao, lakini nitawafanyaje? Kama watu wanataka kuendelea kuwa watumwa, unawafanyaje?
Manake labda utaweza kutoka kwenye wenyekiti sababu hawaendani na mawazo yako.
Hapana, sio lazima, lakini siwezi watu hawawezi wakakubali ujinga wa aina hiyo. Nitawaambia kama wananisikiliza, kama kweli kuna matumaini yoyote wanayo na mimi, tawaambia ukweli, tawaangalia usoni na kuwaambia ukweli kwamba tusidanganyane. Uchaguzi wa nchi hii chini ya CCM na utaratibu huu wa katiba na kisheria na chini ya tume na watumishi wake hauwezekani.
Sawa sawa.
Tubadilishe utaratibu huu.
Mheshimiwa Tundu Lissu, mfano mtu akikuuliza kwamba Tume ya Uchaguzi wa Taifa inaweza kuiga vitu gani kutoka kwenye uchaguzi wa Chadema uliofanyika sasa hivi, ni vitu gani unaweza ukatoa mfano?
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inahitaji kuvunjwa, itengenezwe upya. Na utaratibu gani utumike? Hiyo sio kazi ya tume kuamua. Inahitaji iandikwe kwenye katiba, inahitaji iandikwe kwenye sheria mpya za uchaguzi. Kwa sio uamuzi wa tume, ni uamuzi wa wale wanaotengeneza katiba na wale wanaotengeneza sheria. Matatizo sio nani yuko kwenye tume. Matatizo ni hiyo tume inaundwaje, inafanyaje kazi. Hiyo tume hiyo ni tume ya rais inayoshughulikia mambo ya uchaguzi, na rais ni mwenyekiti wa CCM, na hii tume ni ya CCM, watumishi wake ni wa CCM wote, na wote wanafanya kazi kuhakikisha CCM inabaki madarakani. Hawatendi haki. Kwa sababu hawatendi haki, hawafai wote. Huu utaratibu haufai, unahitaji utengenezwe upya. Kwa kazi ya kwangu nayoiona, mission ya kwangu ni kubadilisha huu utaratibu.
Sawa sawa.
Kama nchi ikikataa, tasema sawa, endeleeni mnavyoona inafaa, lakini si wajibu wangu na sioni kama ni sehemu ya kazi yangu kuendeleza uongo huu, kuendeleza huu utaratibu ambao kila mtu mwenye akili anasema haufai, na kila mtu mwenye akili amesema huu utaratibu haufai tangu mwaka 91.
Sawa sawa.
Hatujawa hata na vyama vya siasa. Tume ya Nyalali ilisema huu utaratibu haufai. Ilikuwa tume ya wana CCM.
Lakini kwa nini sasa hoja hii na mkazo huu umekuwa sasa kwenye uchaguzi huu, kiasi kwamba no election, no reform, no election? Kwa nini kwenye utawala huu?
Kwa sababu angalia mambo ambayo yametokea kwenye chaguzi zetu angalau tangu 2019. Watu tulitaka kuaminishwa kwamba ya 2019 na 20 yalikuwa ya Magufuli. Samia yuko tofauti. Ametuonyesha wazi kwamba kazi aliyoianzisha Magufuli inaendelea. Ndio kauli mbiu yake actually. Kazi ya Magufuli iendelee. Kwa hiyo kama hiyo haipaswi kutupa sababu ya kuwa na msukumo mkubwa, sijui ni kitu gani kitatupa msukumo. Kama hii haiwezi kutufanya tuone tufanye nini? Tuamke kutoka kwenye huo usingizi, ni usingizi au ni nightmare sijui. Nightmare ni nini Kiswahili?
Sijui, ni ndoto
Ndoto za usiku,
ni ndoto
Za kutisha, ndoto ya kutisha.
kama yani za kutisha, kutisha.
Tuna ndio nachomaanisha, yes.
Sijui ndio unachomaanisha wewe.
Kuna nightmare ya uchaguzi wa nchi hii. Sasa kama hakuna mtu ambaye anatambua kwamba kuna nightmare ya uchaguzi katika nchi hii baada ya yote haya, na hii nightmare dawa yake ni kubadilisha huo mfumo.
Sawa. Asante sana Lissu. Sawa sawa.
Kwa lazima turudi kwenye hoja za msingi.
Tunafahamu kwamba swala la kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba. Wanachadema wana haki, ndio,
Actually nikwambieni, manake watu hawafahamu mambo ya nchi hii. Unasema kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya kikatiba.
na kuchaguliwa
Kuchagua sio haki ya kikatiba. Sio haki ya kikatiba.
ni nini?
Usipokuwa na maarifa hutajua hili. Kwenye katiba yetu mwanzoni kabisa pale ibara ya 5. Ibara ya 5. Ibara ya 5 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano inasema kila mtu ana haki ya kupiga kura.
Tumebakiwa na dakika 3 Lissu. Ndio.
Halafu ikaendelea kusema ili haki hiyo itimie inabidi ufuate utaratibu uliowekwa na sheria. Sawa. Sasa kuna mambo mawili hapo. Ya kwanza ni kwamba hiyo haki imewekwa kwenye ibara ya 5 kwa sababu fulani. Haijawekwa kwenye ibara kuanzia 12 mpaka 30 kwa sababu fulani vile vile. Ingewekwa kwenye ibara kuanzia 12 mpaka ibara ya 30 ingekuwa haki ya katiba. Usipoandikishwa utaenda mahakamani. Utaenda kusema haki yangu ya kikatiba imekiukwa. Imewekwa ibara ya 5 kwa sababu huko hata ukienda mahakamani mahakama itakwambia hayo hayatuhusu. Sasa hii watu wasiokuwa na wasiofahamu sheria wakiona wanasema haki ya kuchagua ni haki ya katiba. Mmedanganywa.
Sawa sawa Lissu, pamoja na kwamba umenivuruga, nitataka utafsiri yako baadaye kidogo, lakini ni kwamba naamini wana Chadema wana, nitaitumia neno haki kama mazoea, wana haki ya kuchaguliwa kwa maana ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu.
Mmedanganywa.
Msimamo wa chama ukibaki hivyo, hamuoni kwamba mnawanyima haki wanachadema wanaotamani kuchagua na kuchaguliwa kwenye uchaguzi mkuu? La kwanza. Lakini la pili kwenye kujibu hilo ni kwamba hauogopi, hauhofii wanachadema wakaondoka ndani ya chama kwa sababu hawapati nafasi ya kushiriki uchaguzi mkuu?
Asante. Kwanza hatuwanyimi haki ya kuchaguliwa kwa sababu hawatachaguliwa anyway. Wataenda kufanya kampeni, watakaosalimika na engua engua. Wengi watakabwa na wasimamizi wa uchaguzi wa CCM wataenguliwa. Wale watakao survive engua engua watashughulikiwa kwenye huo mchakato, hata wakipigiwa kura hawatashinda. Watakuwa wamepoteza muda, wamepoteza pesa, wamechoka na hawajachaguliwa. Unanifahamu? Tunataka wachaguliwe. Na kwa sababu tunataka wachaguliwe, tunahitaji kubadilisha huu mfumo ambao kwa sasa hawawezi wakachaguliwa. Unanifahamu?
Hilo jibu la swali la kwanza.
Jibu la kwanza ndio. La pili,
La pili, hofu ya kuondoka. Hakuna mtu ambaye yuko ana kifungo ndani ya Chadema. Wanachama wa Chadema sio gereza. Unaingia kwa hiari, unatoka kwa hiari.
upo tayari kuona wakitoka?
Wakitoka kwa sababu hii, wanafikiria kwamba mi nazuia wasichaguliwe. Watu wakajaribu kwingine, waone kama watachaguliwa. Hawatachaguliwa. Na wanajua watu wanataka kudanganyana tu, wanataka urongo urongo tu.
Sawa sawa Lissu. Sawa sawa Lissu.
Mi sio mwenyekiti wa urongo urongo.
Sawa sawa. Chama chako kitakuwa tayari kwenye uchaguzi huu kuona anapatikana mgombea wa urais nje ya Chadema ambaye si wa muda mrefu?
Hayo hayatuhusu. Hayo hayatuhusu. Tukisema no reform no election, yanatuhusu nini tena?
Kwa hiyo ni kwamba kama hamuwazi kabisa kwa sasa.
Tunasema no reform no election. Tukapambane tupate reform, twende kwenye uchaguzi, tukashinde uchaguzi.
Asante sana.
Vingine, sasa hivi haiwezekani.
Asante sana Lissu. Kwa dakika moja tu, hili nilikuwa nimelihifadhi muda mrefu kidogo.
Ndio
Kuna ujumbe umeandikwa na ndugu John Mrema akidai kwamba ana wasiwasi wa kufutwa wanachama Chadema. Kumekuwa na hayo matishio. Umeipata taarifa hii?
Nimeipata, nimeiona mtandaoni.
Sawa. Ni nini kimetokea?
Sijui.
Sio kwamba uongozi wako umeanza kukandamiza waliokuwa wana ndani baadhi ya wanachama ambao pengine wanatofautiana mawazo na wewe?
Kama angesema kwamba anatishiwa na mwenyekiti mteule au anatishiwa na makamu mwenyekiti mteule John Heche au anatishiwa na katibu mkuu mteule na manaibu wawili waliote, kungekuwa na hoja.
Lakini huyu ni mmoja kati ya wanachama wa ngazi ya juu kabisa.
Nasema na wanachama wake wa ngazi ya juu, mimi nahusikaje na hicho kinachoendelea? Mimi nahusikaje?
Hujataka kupata taarifa?
Kitu ambacho leo ni siku ya pili tangu nichaguliwe. Mambo pekee ambayo nimeyafanya tangu nimechaguliwa ni kuteua katibu mkuu, kuteua manaibu makatibu wakuu, kuteua wajumbe watano wa halmashauri.
Na
Secretariat na secretariat tunafanya nini? Tunaenda kuitengeneza.
Sawa sawa.
sawa sawa.
Tukishatengeneza secretariat, halafu wajumbe hawa wakaanza kuharasi watu, hiyo itakuwa ni ya kwangu.
Sawa sawa Lissu.
Kwa hiyo sijui kinachoendelea ni cha kweli au ni maneno tu, sijui. Unanifahamu? Pengine baada ya kuwa tumesha seto sasa, tumekabidhiwa ofisi, tuna watu wa kupokea malalamiko ya aina hii, yatakuja, nitakuwa na cha
Utakuwa nacho kujibia.
Sawa
kujibia.
Asante sana.
sawa. Lambert, kwa haraka haraka hapo kitu hapa Lissu alikuwa anakizungumza.
Ndio.
Sasa umejipangaje kufanya kazi huenda na watu ambao hawapo upande wako au hawakuungi mkono? Kivipi utakabiliana nao ili kufanya mambo yaende sawa?
Tuna chama sawa sawa, na chama kina vyombo vyake: kamati kuu, mkutano mkuu, baraza kuu, secretariat, huko kwenye ngazi za majimbo, za kanda, za mikoa, za wilaya. Ni chama ambacho kina taratibu zake. Kwenye ngazi ambayo nafikiri inanihusu moja kwa moja, ngazi kwa mfano ya kamati kuu au baraza kuu, nafikiri tumeanza vizuri. Hatujafanya kikao cha kamati kuu bado, lakini baraza kuu lina wajumbe wa baraza kuu, baraza kuu lina wajumbe wa kamati kuu na lina wajumbe wa kuchaguliwa kutoka hizo ngazi za chini.
Sawa sawa.
Nimewapelekea majina ya watu wa kuwathibitisha kuwa viongozi na wajumbe wa kamati kuu, katibu mkuu, manaibu wawili, wajumbe watano, na wamewakubali wote, wamewakubali wote almost unanimously. Ni mwanzo mzuri kabisa.
Kwa hii hofu kwamba kunaweza kukawa na utaratibu watu wakapinga, mimi sioni kwa kweli.
Sawa sawa Lissu. Asante sana Lissu. Tunashukuru sana ndugu zetu Kijora wametuongeza dakika chache kidogo hapa tumalizane na wewe. Sasa mnaenda kukabidhiwa lini ofisi?
Nilitazamia niwasiliane na katibu mkuu leo, mtasubiri mwongozo wake.
Okay.
Ndio uzuri wa kuwa na katibu mkuu ambaye anajua ofisi. Ataniambia mwenyekiti, sasa njoo ofisini tuje tukuonyeshe ofisi yako na uje ukutane na wafanyakazi wa ofisi yako walioko makao makuu.
Lini hiyo?
Hili swali litakuwa zuri sana likijibiwa na Mheshimiwa John Mnyika.
Sawa sawa. Bana, tutosheke na hayo kwa leo eh?
Kwa kweli. Maana bado ni mengi.
Maanake mambo yalikuwa ni mengi na bado ni mengi.
Watu walikuwa wananiuliza hapa, ukimtazama Lissu kwa haraka haraka ni kama mkali hivi. Haya mambo na kwa wife inakuwa hivyo hivyo, ukali ukali kama huo au inakuwa kwa nyumbani.
Kwa nyumbani.
Kwanza mie sio mkali. Kwa watu wote wanaonifahamu wala sio mkali. Kuna mambo tunazungumza kwa msisitizo kwa sababu ni muhimu yazungumzwe kwa msisitizo. Lakini mie ni mtu wa kawaida sana.
Au vipi?
Kwani nyie mmepata shida yoyote kuwa kwenye mazingira haya?
Tupo vizuri.
Hapana.
Tupo
Si mko vizuri?
Tuko sawa, tuko vizuri.
Tupo vizuri.
sawa.
Kwa hiyo ni msisitizo tu.
Sawa sawa.
Tumepata mtiti tu kama uliopata wewe, tumemaliza lakini.
Sawa, basi nadhani tutosheke na hayo kwa leo. Tutamtafuta tena wakati mwingine Tundu Lissu, na nadhani itakuwa ni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tutakuja kujua msimamo wa Chadema kama utakuwa ule ule au watakuwa tayari wameketi na serikali, kwa maana ya pengine hata Mheshimiwa Rais mwenyewe kuona kama kuna hayo wanayoyataka yafanyike, yamefanyika ama namna gani, au vipi?
Nadhani tumemaliza.
Mheshimiwa Lissu, kama kuna la mno, ndugu mwenyekiti, Mheshimiwa mwenyekiti.
Mwenyekiti. Ndugu hapana.
Mwenyewe anakuambia hajazoea wakati mwingine.
Nafikiri bado
Bado.
nikisikia mtu anasema mheshimiwa mwenyekiti inabidi niangalie nani anaye mwenyekiti yuko wapi.
Yuko wapi?
Kwa hiyo tazoea.
Ndio. Utazoea, ndio. Ndio.
Sina la zaidi, sina la ziada zaidi ya kuwashukuru kwa kuja kunitembelea na kwa pongezi zenu.
Ndio.
Na karibuni tena nyumbani kwangu, karibuni tena ofisini. Siku nyingine, kwa sababu sasa nitakuwa na ofisi makao makuu, itakuwa ni vyema sana tukikutana kwenye mazingira ya kiofisi.
Sawa.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa.
Ili na watu wa nyumbani kwangu wapate amani ya nyumbani kwao.
Pumzike kidogo.
Pumzike kidogo.
Maanake sasa hii nyumba imekuwa kama ofisi ya chama vile.
Ofisi ya chama. Sawa sawa. Hivi kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kwenye huu mchakato wa uchaguzi tangu mmeingia ukumbini hamkurudi nyumbani mpaka matokeo yalipotangazwa.
Mimi binafsi sikutoka nje ya huo ukumbi wa Mlimani City kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi usiku,
Na hukulala.
na sikulala kabisa, sikulala kabisa. Na nilikuwa naweza kuendelea kwa siku mbili zingine. Tulikaa na mwenyekiti ikafika mahali na mabalozi walikuwepo karibu mpaka saa 10 hivi alfajiri.
Sawa sawa.
Ikafika mahali mwenyekiti akasema, bwana mimi imenishinda, wacha niende
Mimi acha nikimbie.
Wewe upo tu.
nikapumzike boardroom.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo eh? Na
Sawa.
Sio rahisi sana, lakini sisemi
sawa.
Si rahisi, si rahisi.
ilikuwa rahisi.
Hivi matokeo ni kwamba utumiwa ujumbe kwamba bwana tayari ama ilikuwaje?
Nilikuwa kwenye front row seat na kila naangalia ikienda hivi, ikienda hivi, ikienda hivi, inakwenda kwenda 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 kwenda, inakwenda kwenda, ikienda hivi sana sana.
Kila karatasi ulikuwa unahesabu.
Nini?
Nataka kumuuliza jamaa yangu, umeziangalia hizo sawa sawa zinazoenda hivi? Kwa hiyo nilikuwa na hiyo privilege ya front row seat.
Kwa hiyo ulikuwa unaangalia, unahesabu, hata mwenyewe ulikuwa unahesabu pale.
Mimi sikuwa na hesabu, lakini nilishangaa sana.
Ndio.
Wajumbe wengine walikuwa wanahesabu, Na walikuwa sahihi kwa kiasi kikubwa sana. Yes, nilishangaa sana kwa jinsi ambavyo watu walikuwa wana nini? Wanafuatilia kwa karibu.
Nilifikiri labda ulitishwa pia kuona mzigo wa Bwana Boni huko.
Hamna.
Umetulia.
Mzigo wangu ulikuwa unakandamizwa na nani? Na anakandamiza kwa mbwembwe, manake ni mzigo mzito. Wa Boni ameweka makae juu juu, anaonekana bunda kubwa.
Sawa sawa Lissu, asante sana.
Karibuni.
Asante sana.
Karibuni sana.
All right, mimi ni Stanislaus Lambert.
Mimi TMC Kisoli.
Lissu.
Lissu kwa mbele.
Sawa, mimi ni Brunide Mlawa na tulikuwa hapa na mwenyekiti
Mheshimiwa
mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Tundu Antipas Lissu, na Power Bank ya leo ilitokea live kabisa kutokea hapa Tegeta. Asante kwa wale wote ambao pia wametufuatilia kwenye YouTube channel ya Bongo TZ FM. Asante wale wote pia ambao wameshiriki kwenye kututumia ujumbe wao mfupi pamoja na maoni yao pamoja na maswali yao. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha zoezi hili, mtozi wetu Arnold Philemon alikuwepo, Luambano Saidi Luambano alikuwepo, Joe Creator, Anton Joshua, Engineer Badru, Akida Makawila, bila kumsahau dereva wetu Adam Kawalika.
Engineer Badru.
Jamani, sisi tunawashukuru sana, tukijaliwa mpaka Jumatatu tunakutana tena. Msisahau boda boda inatoka leo, ni boda boda jackpot ya Mshua. Bye bye.
Na hii ndio interview ya kwanza ya mwenyekiti.
Ya mwenyekiti.